Au ipi, tunaamini kwamba washiriki, watazamaji au kwa maana nyingine washangiliaji na wote watakaokuwa wanapita katika maeneo haya ya Bwawani wataenda kupeleka ujumbe huu, na sisi ombi letu tunawaomba washirikiane na sisi, wasituogope. Sisi ni ndugu zao, ndio maana tumeamua kuja kwao tushiriki nao, watufahamu na wao tuwafahamiane. Ombi letu, wakiona uhalifu popote watueleze kupitia simu zetu za mkononi, kupitia watendaji wetu. Ukimwogopa sana RPC, basi piga simu kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa atanipa maelekezo, mimi nitakuja. Mshindi wa kwanza atachukua ng'ombe na shilingi 100,000. Mshindi wa pili tutamzawadia mbuzi na shilingi 100,000. Mshindi wa tatu tutamzawadia shilingi 100,000. Na washindi wengi, na wale watu ambao hawatashinda katika hao watatu, sasa hawapo katika hao watatu, sisi jeshi la polisi tutawapa mkono wa asante kwa kushiriki.
Mashindano haya yanahusisha watu wa kada mbalimbali. Kuna watu wa bodaboda, kuna watu wanaohusika na biashara ndogo ndogo, kuna wanaohusika na mambo ya ufundi, kuna mamalishe, kuna wabeba mizigo, kuna osha magari, kuna mafundi wa viwandani, wakulima na wajasiriamali. Mimi nishauri tu kwamba baada ya wewe kuwa umeanza hivi, kwa sababu mkoa wetu una kanda mbili, basi ujiandae kupambana na kanda ile nyingine. Kamanda wa polisi wa kanda ya Rufiji, kanda maalum, vumbi la kamanda wanke umelisikia, anatimua vumbi. Sasa tutapenda tuone basi na nyinyi kule kuwe na mashindano kama haya. Tukifanya vizuri tutatoka nje.